Bismillahi rrahmani rrahim. Bayana al-Imam al-Mahdi Nasser Muhammad al-Yamani anawasomea kwenu moja katika maansar wake kwa Allah. Bayana kwa tarehe 1 Muharram 1446 Hijria, sawasawa na tarehe 7 mwezi wa 7 2024, wakati saa 3:05 asubuhi kulingana na takwimu rasmi ya Ummul Qura. Bayana kwa inwani ufuatiliaji wa kurekodi na uthibitisho tukio la joto la kuhisika linalotarajiwa nyuzi 151 kwa idhini ya Mwingi wa Rehma, na washuhudie viumbe viwili vizito, wanadamu na majini. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu, enyi maansari waliotangulia walio bora. Rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwashukie mitume wote wa kitabu na manabii wa hekima na unabii, kuanzia wa mwanzo hadi wa mwisho, Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, na juu ya waliowafuata kwa wema, wa mwanzo na wa mwisho, na katika mkusanyiko wa juu kabisa mpaka siku ya Kiyama. Sitofautishi baina yoyote katika mitume wake, na mimi ni miongoni mwa waliosilimu kwa Mwenyezi Mungu, Mola wangu wa ulimwengu. Kisha amma baad. Ingawa bado muko katika mwaka 1445 wa miezi ya miandamo, ni ajabu iliyoje, ajabu kuu na maajabu yote ambayo Waislamu wanajua katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani Kuu, kwamba mwaka wa mwandamo hauanzi na miezi mitukufu kabisa hata kidogo. Wanachuoni wote wa Kiislamu wanajua hukumu ya Mwenyezi Mungu juu ya swala hili katika kauli ya Allah Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna iddata shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم. Kadhalika wanachuoni wote wa Kiislamu katika Qur'ani Kuu yenye maamuzi wanajua kwamba mwaka mpya wa mwandamo haupaswi kuanza na mwezi mtukufu, bali Mungu anamalizia mwaka wa mwandamo kwa miezi mitukufu. Mwezi wa 12 ni mwezi wa Muharram, wa 4 katika miezi minne mitukufu mfululizo na haijatengana, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة واحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأتموا الحج والعمرة لله فإن احصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا آمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم. Ingawa wanazuoni wa Kiislamu wanajua kwamba mwaka wa mwandamo katika hesabu za kitabu haupaswi kuanza na mwezi mtukufu, bali umalizikie na mwezi wa 4 wa Muharram wa miezi mitukufu mfululizo, ni sawa na mwezi wa 12 kulingana na idadi ya miezi ya mwaka mmoja wa mwandamo, kulingana na idadi ya miaka na hisabu katika kitabu cha maamuzi. Kwa hakika Mungu anahitimisha mwaka wa mwandamo pamoja nao kwa idadi ya miezi ya mwaka wa mwandamo. Hii ni kwa sababu ni miezi ya Hajj na matukio ya kidini ambayo hayana uhusiano wowote na kifo cha mtu yoyote Kuzaliwa kwa mtu yoyote au kuhama kwa mtu yoyote. Hakika Mwenyezi Mungu amekufundisha katika kitabu chake kinachopambanua kwamba wao hawana uhusiano wote tangu Mwenyezi Mungu alipoziumba mbingu na ardhi, kwa sababu zinafaa katika dini safi ya Mwenyezi Mungu na hazihusiani na kuzaliwa kwa mtu yoyote, kufa au kuhama kwake mpaka miezi mitukufu ibadilishwe kutoka mahala pake. Kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Sadaqa Allahu al-azim. Kwa vyovyote vile hatutaki kurudia yale tuliyoandika tena, bali tunamkumbusha kwa Qur'an yeyote yule anayeogopa tishio lake. Nyinyi si miongoni mwa wanaoingia mwezini kwa kuona mpevu wake kwa macho, wala nyinyi si miongoni mwa wale wanaoingia mwaka mpya kupitia lango lake kwa kuuona mpevu wa Safar al-Asfar. Hukumu ni ya Mwenyezi Mungu mmoja mkuu, na salam juu ya mitumi, na mwisho wa mwito wao ni alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu yenu khalifa wa Allah juu ya ulimwengu wote, Al'imam Al'mahdi Nasser Muhammad Al'yamani.